Serikali ya awamu ya tano imekuwa na muda wa kutekeleza miradi mikubwa ya kimaendeleo na jiji la Dar es Salaam limebeba dhamana ya kuwa jiji la kibiashara na kitovu cha uchumi. Miundombinu ya jiji hili ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hali ikoje? Khalid Gangana anatupitisha jijini Dar es Salaam.
Jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Miaka 4 nyuma ukilinganisha na hali ilivyo sasa, picha ya mji imeanza kubadilika. Naam, ni mandhari mpya ya jiji la Dar es Salaam, huku bado ujenzi na maboresho ya miundombinu yakiendelea. Dola bilioni 87 zimetengwa maalum kwa ajili ya kukarabati na kujenga miundombinu Dar es Salaam. Jiji linajengwa mchana na usiku, wakandarasi hakuna kulala. Kauli mbiu ya Rais Dr. John Magufuli bado inatawala. Hapa kazi tu. Kuona ni kuamini. Jicho langu la uandishi wa habari leo linakupitisha katika miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu inayoendelea jijini Dar es Salaam. Nilipo hapa ni Bamaga, barabara ya Bagamoyo. Njia sita zitapita hapa kutoka eneo la Morocco hadi Mwenge. Uwepo wa vibao kama hivi ni ishara kwamba kazi zinaendelea. Ni kama kazi inaelekea mwishoni. Bilioni 4 zilibadilishwa matumizi kutoka sherehe za uhuru mwaka 2015 hadi upanuzi wa kilomita 4.3 za barabara hii. Naifunga safari kuelekea Ubungo. Ubungo sasa sio ile ya miaka 3 nyuma. Ngoja ngoja muda mrefu, hatimaye serikali ya awamu ya 5 imeweza kwa kushirikiana na wahisani bilioni 229 na zinatumika hapa kukamilisha barabara za juu, daraja la Ubungo. Na tayari upande wa barabara ya Morogoro magari yanaanza kupita. Unaweza ukasema mambo yamekwisha hapa, lakini mkandarasi wa hapa anasema bado kidogo. Sababu kubwa ya ujenzi wa daraja hili ilikuwa ni kuondoa msongamano wa magari uliomgharimu msafiri saa 2 mpaka 3 ili kuvuka katika eneo hili. Lakini muonekano wake kwa sasa unabadili kabisa mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Kauli za utani za JPM za mara kwa mara, anaweza akaruhusu Wazaramo waje kupiga picha za harusi hapa. Mbele ya eneo la Ubungo kuelekea barabara Morogoro kuna eneo la Kimara. Kimara nayo kwenye ramani mpya Dar es Salaam, kilomita 19 kuanzia hapa mpaka Kibaha ni ujenzi wa barabara ya njia 8 na kazi inaelekea mwishoni. Miezi 6 iliyopita nilipita hapa kukagua maendeleo. Mambo yamebadilika, kila kitu safi. Ujenzi wa barabara hii pia unahusisha madaraja ya juu 7 huku bilioni 140 zikimwagwa hapa. Foleni ni tatizo kubwa linalokwamisha shughuli za uchumi Dar es Salaam. Hivyo serikali ya JPM ikaongeza mradi mwingine wa mwendo kasi unaohusisha barabara za mjini kuelekea Mbagala. Mbagala nayo sasa kusukwa upya. Barabara zenye urefu wa kilomita 20 kutoka maeneo ya mjini zote zinaunganishwa na barabara za mwendo kasi kuondoa kero ya usafiri kwa wakazi wa huku kwa gharama ya shilingi bilioni 34. Serikali ya Rais Dr. John Magufuli imegusa maboresho katika sekta mbalimbali pia, ukiacha mbali miundombinu ya barabara, vituo vya afya, hospitali na zahanati mpya zinajengwa Dar es Salaam. Wakazi takribani milioni 5 jijini Dar es Salaam muda mrefu wanalia na tatizo la foleni kuchelewesha au kukwamisha shughuli zao za kiuchumi. Eneo la daraja la Salenda ni kati ya sehemu inayokumbwa na foleni za magari mara kwa mara, na sasa inaongezeka nguvu katika kupambana na foleni za barabara zinazopita eneo hili. Daraja la Tanzanite nalo linaingia katika utekelezaji wa miradi ya serikali kwa awamu hii. Foleni za wanaoingia na kutoka katikati ya jiji zinafika ukomo mwakani 2021.
Jumla ya dola milioni 112 za wahisani wa Korea kwa kushirikiana na serikali ya Rais Dr. John Magufuli zinaleta fahari nyingine katika jiji la Dar es Salaam. Daraja kupita juu ya bahari. Hakika Dar es Salaam jiji linajengwa. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC ARIDHIO.